Viongozi waliofuata wa nchi yetu waliendeleza jitihada hizo. Mzee Mwinyi alianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi baada ya nchi yetu kupita kwenye kipindi kigumu cha matatizo ya kiuchumi. Mzee Mkapa naye alikuja na sera yake ya ukweli na uwazi, akaendelea kujenga uchumi wa nchi yetu. Naye Mzee Kikwete alikuja na kauli mbiu ya ari mpya, nguvu mpya na kazi mpya. Yote hayo yalikuwa na lengo moja tu, la kujenga taifa imara lenye amani, umoja na linalojitegemea. Napenda kutumia fursa hii kuzipongeza awamu zote za uongozi wa nchi yetu kwa jitihada kubwa zilizofanya za kuiletea maendeleo nchi yetu. Sisi tuliofuatia tutaendeleza pale walipoishia. Ndugu wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mabibi na mabwana, kama mtakavyokumbuka, wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015, Watanzania wengi walidai mabadiliko. Hivyo basi tulipoingia tu madarakani, tulijipanga kuanza kufanya mabadiliko. Kwa kuwa mabadiliko mengi yalitakiwa na Watanzania yalihitaji fedha. Jambo la kwanza lililotufanya ni kuhakikisha tunaongeza ukusanyaji wa mapato. Na kweli kwenye mwezi wa kwanza tu wa utawala wetu tukaongeza ukusanyaji wa mapato ya kodi kutoka shilingi bilioni 850 hadi shilingi trilioni 1.2. Lakini kama mnavyofahamu ndugu zangu, kuongeza ukusanyaji wa mapato peke yake haitoshi. Ni lazima kudhibiti matumizi ya fedha hizo zinazokusanywa ili kuzipeleka kwenye maeneo yenye tija. Hii ndiyo iliyotusukuma tuanze kudhibiti safari za nje, isipokuwa kwa kibali cha rais au katibu mkuu kiongozi. Hatua nyingine tulizochukua ni kuwaondoa watumishi hewa wapatao 20,000 na watumishi wenye vyeti vya kugushi wapatao 14,000. Ninyi mnasota hapa, lakini walikuwepo watu wenye digrii, lakini unamkuta hata darasa la pili hajafika. Lakini kama mnavyofahamu, kwenye nchi yetu hewa haikuwa kwa watumishi peke yake. Kulikuwa pia na mikopo ya elimu ya juu hewa, malipo hewa ya elimu bila malipo, takriban wanafunzi hewa 56,000. Palikuwa na pembejeo hewa, ambapo wakati tunaingia madarakani kulikuwa na pembejeo hewa zilizotolewa zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 58. Lakini ukishazungumzia hewa, lazima palikuwepo na likizo hewa, safari hewa na kadhalika, ukiondoa ndoa hewa na mapenzi hewa. Tulijitahidi kuyapunguza, na sisi tunaamini tumejitahidi kwa kiasi chetu. Baada ya kufanya hayo yote, ndipo tukasema sasa ni lazima makusanyo ya fedha tuyapeleke kwenye maeneo yenye tija. Na jambo la kwanza tuliloamua kufanya ni kuongeza bajeti ya maendeleo kutoka wastani wa asilimia 22 hadi 23 hadi asilimia 40, ili kuhakikisha fedha hizi zinaenda kwenye miradi itakayoleta impact kwa Watanzania katika maendeleo yao. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na viongozi mliopo hapa, kutokana na ongezeko hilo kubwa la bajeti ya maendeleo, tukaweza kuanza kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo kama ambavyo baadhi zimeelezwa hapa. Wakati akieleza sababu zilizowasukuma kunitunuku shahada hii ya heshima. Tukaanza kutoa elimu bila malipo, ambapo kila mwezi tunatenga shilingi bilioni 23.865. Mpaka sasa tumeshatumia takriban shilingi bilioni 985 kwa ajili ya elimu bure. Zaidi ya hapo, tumeongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu. Mpaka sasa hivi katika bajeti ya mwaka huu imefikia bilioni 450. Hatua hizi zimeongeza udahili kwenye shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu. Sambamba na hayo, kutokana na kuongeza bajeti ya maendeleo, tumeweza kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu ikiwemo shule 1420 tumejenga. Shule za msingi ni 709 na shule za sekondari 711 kwa gharama ya shilingi bilioni 144.9. Tumekarabati shule kongwe za sekondari, shule 65 zimekarabatiwa kwa shilingi bilioni 75.77. Vyuo vya ualimu vilivyokarabatiwa ni 17. Tukakamilisha maboma 2815 katika shule za msingi 2134 kwa gharama ya shilingi bilioni 35.25. Tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwaro ya chakula na maktaba kwa ajili ya vyuo vikuu, vyuo vya ufundi VETA 10, pamoja na kufanya ukarabati kwenye vyuo 54 vya maendeleo ya jamii FDC. Zaidi ya hapo, tumesambaza vifaa vya maabara kwa shule za sekondari 1696 kwa gharama ya shilingi bilioni 16.9. Vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.1. Lakini pia kujenga ofisi 100 za wadhibiti ubora wa shule za wilaya shilingi bilioni 15 na kadhalika. Haya na mengine mengi yaliyozungumzwa nisingependa kuyarudia. Kwa upande wa afya, tumefanya upanuzi wa kujenga vituo vya afya 352 na hospitali za wilaya 69. Tangu tupate uhuru, nchi yetu ilikuwa na hospitali za wilaya 77 tu. Katika kipindi hiki tumejenga hospitali za wilaya 69. Zaidi ya hapo, tumeongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba kutoka shilingi bilioni 31 hadi shilingi bilioni 270 na pia kuimarisha huduma za kibingwa hususani za magonjwa ya moyo, figo, kansa na kadhalika. Na katika hilo, kama alivyozungumza, katika hilo nimefurahi kusikia kwamba hata hapa UDOM kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa mmeshafanya upandikizaji wa figo kwa wagonjwa 7 na wote wanaendelea vizuri. Hongereni sana. Kuhusu maji yameelezwa mengi, lakini kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita tumetekeleza miradi ya maji yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 3, ikiwemo kuendeleza mradi ulioanzishwa na Mzee Mkapa wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria badala ya kuishia Shinyanga, sasa tunaupeleka hadi Igunga, Tabora hadi Nzega. Kutokana na utekelezaji wa miradi mingi ya maji, hali ya upatikanaji wa maji sasa imeanza kuongezeka. Sambamba na kuboresha huduma hizo za jamii, tunatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati hususan katika sekta ya usafiri, nishati, tunajenga barabara na kadhalika, ambayo yote yameelezwa hapa. Zaidi ya kilomita 2500 zimeshakamilika. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa takriban kilomita 700 kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora kwa gharama ya shilingi trilioni 7.062. Upanuzi wa viwanja vya ndege 11, pia bandari zetu kubwa tatu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga kwa gharama ya shilingi trilioni 1.2. Kutokana na upanuzi uliofanyika hivi sasa, meli kubwa zimeanza kutia nanga kwenye bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari ya Mtwara. Meli zimeanza kushusha mafuta na hivyo kupunguza gharama za bidhaa hiyo kwenye mikoa ya kusini. Ukiachilia mbali hayo, tumenunua pia ndege 11 kwa mpigo, na pia tunajenga meli mpya na kukarabati za zamani kwenye ziwa Victoria. Zaidi ya bilioni 152 zinatumika, lakini pia katika ziwa Nyasa pamoja na ziwa Tanganyika. Miradi ya REA wakati tunaingia madarakani ni vijiji 2118 ndivyo vilikuwa na umeme.
Sasa ni vijiji zaidi ya 8,000 vimeshapelekewa umeme. Mbali ya mradi ule wa megawatts 2115 katika bwawa la Nyerere ambao aliyenitangulia ameelezea. Ndugu zangu wana UDOM, kutokana na hatua hizi tulizozichukua, tumeanza kupata mafanikio. Uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika, ambapo nchi yetu kwa sasa hivi unakuwa kwa wastani wa 7% na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Tumedhibiti pia mfumuko wa bei ambapo kwa wastani kwa mwaka ni kati ya 3.5% hadi 5%. Akiba ya fedha za kigeni pia imeendelea kuimarika ambapo kwa takwimu za mwezi Oktoba ilikuwa imefikia dola za Marekani bilioni 5.6 ambazo zinatosheleza kuagiza bidhaa kwa miezi 5.4. Zaidi ya hapo, kutokana na kuimarisha miundombinu na huduma za usafiri, idadi ya watalii nayo imeongezeka kutoka watalii milioni 1.2 hadi sasa hivi kufikia zaidi ya milioni 1.5 mwaka jana. Aidha, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, nchi yetu imeweza kuvutia mitaji ya uwekezaji yenye thamani ya takribani dola za Kimarekani bilioni 13 sawa na shilingi trilioni 30 na kutoa ajira nyingi. Jambo la kufurahisha ni kwamba asilimia kubwa ya uwekezaji umeelekezwa kwenye sekta za viwanda ambayo ndiyo kipaumbele kikubwa cha serikali ya awamu ya tano. Kujenga uchumi wa viwanda, tumeweka mkazo kwenye viwanda kwa kuwa duniani kote hakuna nchi imewahi kupata maendeleo bila kutegemea sekta ya viwanda. Hata kwenye nchi yetu, pamoja na utajiri mkubwa wa rasilimali tulizonazo, hatuwezi kupiga hatua kubwa za kimaendeleo endapo hatutaweka mkazo kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Lakini kuwa na viwanda pia unatengeneza ajira kwa Watanzania. Bali ya kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, sekta ya viwanda ni muhimu katika kutatua matatizo ya umaskini. Na katika hilo nafarijika sana kuona kuwa mwitikio wa kujenga viwanda umekuwa mzuri sana. Mpaka sasa jumla ya viwanda 4,000 vimejengwa nchi nzima. Ndugu wanajumuiya wa UDOM, ndugu zangu mabibi na mabwana, mafanikio mengine tuliyoyapata kwenye sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na mengine mengi, lakini kubwa zaidi tumehamia Dodoma ambapo ilishindikana kwa zaidi ya miaka 40. Kama mnavyofahamu, hivi sasa serikali yote tayari imehamia Dodoma. Na kufuatia serikali kuhamia Dodoma, hivi sasa Dodoma inapendeza sana. Ninyi wana UDOM ni mashahidi. Miundombinu mingi imejengwa na mingine inaendelea kujengwa. Nyumba nzuri, majengo ya ofisi, barabara, masoko, stendi na kadhalika. Hivi karibuni pia tunatarajia kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa ameitaja Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni barabara za njia nne zenye urefu wa kilomita 110 ambazo zitajengwa hapa hapa Dodoma zenye thamani ya zaidi ya bilioni 500. Lakini bila kusahau uwanja wa ndege wa Msalato ambao utaruhusu ndege zozote duniani kutua pale. Nina matumaini makubwa miradi hii itakapokamilika italifanya jiji la Dodoma kuvutia zaidi na kulifanya liwe jiji la kisasa zaidi. Ni mengi ambayo tumejitahidi kuyafanya, Rada, vitambulisho vya wajasiriamali, tozo za kilimo na kadhalika. Sipendi niwamalizie muda wenu kwa kuyataja haya yote, lakini nataka kuwathibitishia kwamba tumeyafanya, lakini tumefanikiwa haya kwa sababu ya sapoti ya Watanzania wote. Ndugu zangu, haya niliyoyaeleza ni baadhi tu ya mambo mengi ambayo tumeyafanya kwa pamoja katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Hivyo basi narudia tena kukishukuru Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kutambua mafanikio hayo, na kusema kweli mmetupa nguvu na ari ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Mmetufanya tuone kuwa hatupo peke yetu. Napenda pia nirudie tena kuwapongeza Watanzania.